Na mkutano wa 29 wa wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao wanajikita zaidi katika kuangalia dhana ya mazingira duniani, usalama wake, lakini pia katika mazingira ya sasa ambayo inaonekana uchafuzi umekuwa ukichukua sehemu kubwa, hali ambayo inafanya Umoja wa Mataifa kuwa na jukwaa kama hilo ambalo linakutanisha wadau mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia, na hata Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa jukwaa hilo. Sasa mkutano huu unafanyika wakati ambapo hivi sasa kumekuwa na gumzo lake kwa namna ambavyo wanachama wanakubaliana kutengeneza mazingira ambayo itakuwa kuna ufanisi wa kushughulikia swala la athari za mabadiliko ya tabia nchi, na ni katika muktadha huo wakubwa wa dunia wanakubaliana kutoa fungu la fedha ili kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa. Ila inaonekana kwenye utekelezaji bado kuna kusuasua, wakati huu ambapo dunia inakumbana na majanga mbalimbali yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii ni Chekeche, na ndipo ambapo watu wanajiuliza katika mazingira kama hayo, je, mikutano ya namna hii kwa maarufu kwa jina la COP ina mantiki? Karibu katika kulijadili hili, utakuwa na Mirembo Nyamihula na tunaye mdau wa mazingira hapa, huyu ni Joseph Kenene. Kenene, karibu sana.
Asante sana Raymond.
Bahati mbaya mwaka huu mkutano umekupita.
Yes, mwaka huu nimekuwa na majukumu mengine sikuweza kushiriki.
Kenene mwaka jana tulizungumza naye pia akiwa miongoni mwa walioshiriki kwenye mkutano ule wa Dubai. Awali ya yote tumfahamishe mtazamaji anayetufuatilia, wazo hili la kuwa na jukwaa la namna hii la kimataifa kupitia mwamvuli wa UN lilitengenezwa katika mazingira yapi mpaka kuja kuwa na hii mikutano ya COP?
Asante sana Raymond. Wazo hili lilianza mwishoni mwa miaka ya 80 ambapo sasa watu walianza kuamini kwamba matumizi ya nishati hasa mafuta visukuku na viwanda na teknolojia mbalimbali zinaharibu kwa sehemu kubwa mazingira. Kwa hiyo kapelekea mwaka 92 kule Rio de Janeiro, Brazil, mataifa yakakutana, mataifa takriban 196, wakatengeneza United Nations Framework Convention on Climate Change ambayo inaitwa UNFCCC ama wengine wanasema UNFCCC. Hii ilikuwa ni convention ya kwanza ambapo nchi almost zote zikasign, na lengo lake ilikuwa ni kuchukua hatua sasa ya kubadilisha mienendo ya mataifa haya kwa ujumla ili kuweza kukidhi mahitaji ya kuboresha mazingira. Miaka michache baadaye, mwaka 95 ikafanyika mkutano wa kwanza huu wa COP, yani Conference of Parties. Hawa parties ni zile nchi wanachama wa ile convention ya UNFCCC. Mwaka 97 ile convention ya kwanza, ile framework ikawa extended, tukapata itifaki ya Kyoto ambayo nayo ilisainiwa na mataifa mengi isipokuwa Marekani kwa kipindi kile, ambaye alikuwa ni mzalishaji mkubwa wa gesi, kwa hiyo akajitoa akisema mpaka nchi zingine pia ambazo zinaendelea zikilazimishwa kupunguza uzalishaji yeye atajiunga.
Okay.
Kwa hiyo baadaye tena kuendelea ikatokea mingi mingi maboresho, lakini mwaka 2015 tukapata mkataba wa tatu ambao ni makubaliano ya Paris, ni Paris Agreement.
Ndio.
Katika miaka yote tukiwa tunapata COP, inakuwa COP 2, COP 3, mwaka juzi tukawa na COP 26, 27, mwaka jana 28 Dubai, na hii ni COP 28. Kwa hiyo huu ni mkutano mkubwa wa kujadili ajenda namba 13 ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals SDG, ambao unakutanisha mataifa yote kila mwaka. Kwa hiyo inabadilika ile namba kulingana na ile series kuanzia mwaka 1995.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa historia fupi ya namna ambavyo ilitengeneza hii mikutano ya COP. Mkutano wa mwaka huu unafanyika kule Baku, Azerbaijan, ukiwa ni mkutano wa 29 na unatarajiwa kuhitimishwa tarehe 22 ya mwezi huu wa Novemba. Kwa jinsi ulipotupitisha kwenye hiyo historia ya kuwa na mikutano ya namna hii, kimantiki tunasema kwamba COP inawajibika kwenye mazingira yapi?
COP inawajibika kwanza kwenye mazingira ya kukumbushana kwamba mazingira yanabadilika. Kwa hiyo ingekuwa ni tukio la mara moja, basi lingefanyika miaka hiyo likaisha. Kwa hiyo wanawajibika kufanya kila mwaka katika mazingira ya kukumbushana kwamba tumewekeana ahadi na makubaliano, inabidi tuyafanye. Kwa hiyo njoni tukutane, tuweze kuambizana tumefikia wapi na tunaelekea wapi.
Kumbushana. Kwa dunia ya sasa ni mifano gani ya dhahiri ambayo unaweza ukamwambia mtazamaji hii ni viashiria ama ni muonekano thabiti kwamba sasa kuna athari kubwa za kimazingira duniani?
Sawa, asante Raymond. Kwa sasa nadhani kuna viashiria vya waziwazi. Sitaenda mbali sana, nitatoa hapa tu kwetu. Kwa mfano Tanzania hapa mapema mwaka huu tulipata vimbunga kadha wa kadha ikiwemo Hidaya na pia tulipata mvua kubwa ambazo zilisababisha uharibifu kusini, mikoa ya kusini, Mtwara, madaraja yalibomoka, ikasababisha kutenganishwa kwa mikoa ya kusini na mikoa ya kaskazini kwa takriban siku 3. Lakini mbali na hapo tuliona pia maporomoko ya udongo kule Hanang. Yote yanachagizwa na weather events, mabadiliko ya kitabia nchi. Na pia tumeona athari kubwa kwenye sekta kama za kilimo, sekta za uvuvi, sekta za usafirishaji na miundombinu imekuwa ikiharibika sana mara kwa mara ikilinganishwa na zamani. Kwa hiyo hivi ni viashiria vya waziwazi, na hivi juzi tu tumeona kule Uhispania, katika mji wa Valencia tumeona mafuriko makubwa yamesababisha vifo vingi. Kwa hiyo ni viashiria vya waziwazi kwamba mabadiliko ya tabia nchi tena sio mazungumzo bali ni kitu halisia.
Vitu ambavyo vinajitokeza.
Na la mwisho ni ongezeko la joto. Tunakumbuka makubaliano ya Paris yaliweka vikomo kwamba tujitahidi mpaka kufikia mwaka 2050 tusivuke nyuzi joto 2, ikiwezekana 1.5 au chini ya hapo, lakini mpaka sasa IPCC inatuambia tumeshaongeza 0.9 ikilinganishwa na kipindi cha kabla ya mapinduzi ya viwanda.
Au chini ya hapo.
Kwa hiyo ni viashiria vya wazi kabisa ambavyo kila mtu anavifeel, anavihisi na haihitaji tena mjadala kwamba mabadiliko ya tabia nchi yapo au hayapo.
Au hayapo. Na maeneo mengine tumeshuhudia kuna hata masuala ya ukame, ukame na vitu kama hivyo.
Ukame, yes.
Lakini kwa namna ambavyo umetuonesha hali halisi jinsi ilivyo na mifano dhahiri kwamba haya ndiyo ambayo yanatuashiria huku tulipo. COP kupitia jukwaa hili la Umoja wa Mataifa wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba dunia inaondokana na kadhia hizi ambazo zinajitokeza katika maeneo mbalimbali hapa duniani. Tunakumbuka mkutano wa Dubai ambao umeutaja awali ulikuja na ule mkakati wa mfuko, lakini tunaona kwenye ahadi ambazo zilitolewa za zile dola bilioni 100 kwa nchi ambazo zimeendelea kusaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na athari za mazingira, bado utoaji umekuwa ni wa kusuasua. Na hata kwenye mkutano huu wa sasa wa kule Baku, Azerbaijan, kilio cha viongozi wengi ni hicho. Kulikoni?
Ni kweli kabisa kutoa kwa pesa kumekuwa ni kwa kusuasua. Na hii pia inaelezewa kwenye ibara ya 9 ya ile Paris Agreement kwamba mataifa yanayoendelea yanatakiwa yatoe pesa kwa sababu ndio yanawajibika kuzalisha hizi hewa ukaa kwa tafsiri isiyokuwa rasmi pengine ambazo zimepelekea mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo walitoa ahadi ya dola bilioni 100 kule Copenhagen mwaka 2009. Baadaye 2015 kwenye Paris Agreement yenyewe wakakazia tena. Na kwa mujibu wa OSD zile pesa mataifa yaliclaim kuzitoa, lakini sio kufikia kiwango kile.
Okay.
Na utata ulikuwa ni kwamba mataifa haya yalikuwa yanasema yakifanya ile accounting yanakuta yamesaidia nchi hizi kwenye miradi ya maendeleo, yakija mwishoni yanasema kwamba yametoa sehemu ya pesa ile, wakati lengo kubwa ya ile pesa ilikuwa ni kusaidia nchi hizi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo mwaka jana ule mfuko wa loss and damage ulioanzishwa mwaka juzi ukapata pesa takriban dola milioni 700, lakini hadi sasa mechanism za utoaji wa hizi pesa bado zimegubikwa na utata. Ndio maana hata kwenye mkutano huu kumekuwa na wito kwamba kuwe na mechanism ambayo ina clarity jinsi gani mfuko wa uharibifu na majanga ya climate change unatoka kwa uwazi na kuwafikia wahusika. Sasa Paris Agreement iliweka mida, vikomo. Ukomo mwingine ni mwaka 2025, inatakiwa waweke target mpya na mapendekezo ni dola trilioni 1.3 chini ya kitu kinaitwa New Collective Quantified Goal on Climate Finance. Sasa hiyo imekuja na mshtuko kwa sababu hizi nchi tayari zinasema zinaweka mzigo mkubwa kwa watu wao ili kuchangia hizi pesa. Na siku ya kwanza ya mkutano huu MDBs, hizi Multilateral Development Banks, zilitangaza kutoa dola bilioni 120 Hili ni ongezeko la almost asilimia 100 kulinganisha na mwaka jana. Lakini dola bilioni 120 ukilinganisha na uhitaji huu wa dola trilioni 1.3 ili kuweza kuakisi uhitaji wa madhara ya mabadiliko ya tabia nchi inakuwa ni kidogo sana.
Bado unakuwa mbali mno.
Mbali sana. Kwa hiyo ni bado ni jambo ambalo ni endelevu, ndio maana kuna majadiliano kama hayo, ni jinsi gani sasa kuna kuongezeka kwanza kwa ule mfuko na kabla ya kuelekea target mpya ya new collective quantified climate goal, jinsi gani kwanza hizi zilizokuwepo zinatoka kwa uwazi.
Zinatoka.
Yeah.
Sawa sawa. Ni Joseph Kenene, yeye ni mdau wa mazingira ambaye tunaangalia swala hili la huu mkutano wa kimataifa ambao unaendelea hivi sasa katika mji wa Baku kule Azerbaijan, ukiwa unawakutanisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania, na lengo kubwa ikiwa ni kuangalia mikakati iliyopo na namna bora ya kuhakikisha kwamba dunia inaondokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tutakaporejea katika sehemu ya pili, tutaangalia ushiriki pia wa Tanzania katika jukwaa hili. Karibu sana katika sehemu ya pili na ya mwisho. Kipindi ni Chekeche na tunaangalia kinachojiri katika nchi ya Azerbaijan ambako ni tuseme dunia inatazama kinachojadiliwa huko kuelekea ukomo wa tarehe 22 ambapo mkutano huo unatarajiwa kuhitimishwa kwa maana ya COP 29, na ni kuangalia kwa namna gani katika maazimio ambayo yamekuwa yanawekwa yanaweza kawa yana utekelezaji wa hali ya juu. Awali tumemsikia mgeni wetu hapa Joseph Kenene akizungumza namna ambavyo mfuko ulioandaliwa kwa ajili ya maafa ukiwa unaonekana kusuasua katika utekelezaji wake kwa maana ya wadau kuingiza zile fedha ambazo walikuwa wameziahidi, lakini kwa sasa mkutano huu unafanyika wakati ambapo kuna msukumo kwamba zile nchi ambazo zinaonekana ni vinara kuzalisha hewa ukaa ziongeze zaidi ya kile ambacho walikiahidi kutoa dola bilioni 100 kwa kila mwaka. Ni katika mazingira gani hali hiyo inaweza ikawa ni suluhu ya kukabiliana na mabadiliko na athari za mabadiliko ya tabia nchi? Tumeizungumzia Tanzania pia, na katika mkutano wa mwaka huu Tanzania imewakilishwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye ndiye ameenda katika mkutano ule na ni miongoni mwa viongozi ambao pia walipata nafasi ya kuhutubia. Utamshuhudia hapa hivi punde akiwa ameongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano huo. Akiwa kwenye jukwaa hili la COP 29 amesema kwamba wao bado wanaendelea kubeba ule ujumbe ambao waliufanya hata mwaka jana kwenye COP 28 wa kutaka mkutano huu sasa wa mwaka huu na wenyewe uongeze nguvu zaidi katika dhana ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hii ni hoja ambayo Kinene inaonekana Tanzania imeishikilia kwelikweli katika majukwaa haya. Ina mantiki kwa kiasi gani?
Ina mantiki kubwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kadha wa kadha. Nitataja chache. Kwanza kabisa sisi watu kutoka Global South, nchi za ukanda wa Afrika na Marekani ya Kusini, tumechangia kwa kiasi kidogo sana kwenye kuzalishwa kwa hizi gesi, greenhouse gases. Na kwa sababu hatuchangii sana, tunadhurika pia sana. Kwa hiyo hatuna mitigation ya kufanya, ila tunaweza tukafanya adaptation na kuwasaidia waliochangia kupunguza emissions zao. Lakini hivyo hivyo kwa upande wetu tunategemea nishati ya kupikia kutoka kwenye biomass, yani kuni na mikaa ambayo tunaipata kwenye kukata miti, miti ambayo kimazingira ni carbon sink.
Mikaa.
Zinafanya kitu kinaitwa carbon sequestration, zinafyonza ile hewa ukaa kutoka kwenye anga na kupunguza hizo athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kutumia nishati hii kuna athari kubwa mbili. Kwanza kunapelekea kuongezeka kwa hizi emissions na pili kunapunguza ile carbon sink. Njia pekee ni kuachana na nishati hiyo na kwenda nishati safi. Lakini jambo la tatu pia kwenye afya za watu, watu wanadhurika sana, watu wanapoteza muda mrefu kwenda kutafuta kuni na mikaa badala ya kufanya shughuli nyingine za kiuchumi. Sasa kwa nchi kama yetu ambayo haina kazi kubwa ya kufanya kwenye mitigation, inabidi ifanye kwenye upande ambao inahusika na ndivyo inavyokuwa kwa nchi zingine za Afrika. Kwa hivyo ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda sahihi kabisa kwa nchi yetu, kwa sababu inakuja na manufaa kama hayo ya kulinda mazingira yetu na kuongeza carbon sink, kuwasaidia watu kuachana na matumizi haya ya nishati chafuzi na kadhalika. Ndio maana Mheshimiwa Makamu wa Rais amegusia kule kwamba moja ya mikakati ile maboresho ya njia za kufinance miradi ya adaptation na miradi mingine ya inahusiana na climate, nishati safi ya kupikia ipewe kipaumbele kwa sababu ndio inahusika moja kwa moja na watu wengi. Na alitaja takwimu pia, alisema kwamba kwa Afrika takribani watu milioni 900 wanatumia nishati hii ya biomass. Kwa hivyo ukiangalia utaona ni kiasi gani cha kuni na mikaa kinakatwa.
Kwa Tanzania pekee mathalan tunakata almost ekari 465,000 kila mwaka kwa ajili ya kupata nishati hii. Kwa hivyo tunahitaji jitihada za uhakika kuweza kuachana na nishati hii, na mkutano kama huu ndio sehemu sahihi ya kuweza kuzungumzia ajenda hiyo, kwa sababu kila mtu anavutia kwake. Wao wanavutia teknolojia za nishati mbadala jadidifu. Kwa sisi hapa kinachotuhusu moja kwa moja kwa wakati huu ni nishati ya kupikia. Kwa hivyo ni wakati sahihi kuizungumzia hilo kwenye mkutano huu.
Wakati mikakati kama hii inawekwa na viongozi wanaenda kuizungumza kwenye majukwaa makubwa kama haya ya kimataifa, huku nyumbani kuna wengine wana wasiwasi, wanaona kwamba bado hatujawekeza vizuri kwenye elimu hiyo ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na haya matumizi ya nishati ambayo si salama kwa kupikia. Wadau, mnaona ni eneo gani ambalo bado serikali inatakiwa kuongeza kuweka mkazo zaidi ili kuhakikisha kwamba haya malengo ya kuwa na matumizi ya nishati safi kweli yanafikiwa na tukienda kwenye majukwaa tuonekane kuna kazi kubwa tumeifanya?
Sawa, asante Raymond. Maeneo makubwa ni kutoa elimu kuanzia ngazi ya chini. Tunaishi kwenye dunia inayobadilika. Kwa hiyo hata mitaala tunayofundisha watoto wetu na vijana wetu inabidi ianze kuakisi dunia tunayoelekea. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nadhani pia alizungumzia carbon market, masoko haya ya carbon. Inaweza ikasaidia sana kupunguza gharama za nishati hii ya kupikia.
Ya kupikia.
Unakumbuka mwaka huu tulizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia ambayo inataka kufikia mwaka 2034 tufikia asilimia 80. Lakini swali kubwa ni jinsi gani tuna fund huo mkakati. Kwa njia mojawapo sasa ni kutumia rasilimali zetu kama rasilimali misitu ambazo alizungumzia zina uwezo wa kuabsorb carbon kwa asilimia 2 ile global emissions. Kwa hiyo sisi tuna absorb ya kwetu inaisha na tunabakia na ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ni jinsi ya kuitransform kuja kuwa mapato ili iweze kusubsidize gharama ya nishati safi na tuweze kufikia hizo asilimia 80 ikiwezekana kabla ya mwaka 2034. Kwa hiyo ni elimu sasa ianze kutolewa ya kuwasaidia watu kuweza kushiriki kwenye shughuli hizi hasa kwenye biashara ya carbon.
Carbon.
Kwa sababu yenyewe inalenga moja kwa moja kusaidia na kusubsidize project ama miradi ambayo inawiwa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni moja ya mikakati ya kufanya ili tukienda kule tunakuwa kwanza tumesha improve action zetu hapa ndani na pia tunakuwa na msukumo na kuwaelekeza hata kwa influence wengine wa nchi ambazo zinatuzunguka jinsi gani ya kuapproach kampeni hii kwa namna sahihi zaidi.
Tunaona nguvu kubwa pia inawekezwa kwenye hata usambazaji wa haya majiko ya gesi katika baadhi ya maeneo, lakini katika mazingira ya kawaida kuna mtazamo kwamba hawa watu wa pembezoni watamudu, maana kupata jiko ni jambo moja, kuendelea kulitumia je, tunaliangaliaje hilo?
Yes, ni kweli kabisa. Changamoto kubwa inayokuwepo ni kwamba tunahitaji kuwatoa watu wetu ambao wamezoea nishati yenye bei nafuu kuja kwenye nishati ambayo itahitaji waongeze kipato kuweza kuimudu. Sasa mechanism kama hizi ambazo tunajaribu kutoa wito kuongezeka kwa pesa hizi ambazo kiuhakika zinastahili kutolewa kwa sababu tulikubaliana kwamba nyie mliochafua inabidi mtake responsibility. Lakini licha ya hivyo na sisi wenyewe tuwe na mechanism zetu za kuweza kusubsidize nishati safi ya kupikia ili mwananchi huyu aweze kuweza kuhama kwa urahisi kuachana na kuni na mkaa ambayo anaipata obviously free, kuja kwenye nishati safi. Inaweza ikawa ni briquette, inaweza ikawa ni gesi, inaweza ikawa ni ethanol na nyingine zote kwa bei nafuu. Kwa hiyo nadhani tukijikita kwenye kuboresha mikakati ya masoko haya ya carbon kwanza na pia kuelekeza pesa ambazo zinatokana na climate finance kuja kwenye project kama hizi itasaidia kuweka lile gap ambalo linakosekana kwa watu kuweza kuafford nishati hizi.
Ni kwa namna gani wadau wa mazingira mkiangalia mwenendo wa mikutano hii ya jukwaa la COP jinsi ilivyo, kuna matarajio ama kuna hofu katika kuifikia ile dhana ambayo umeigusa awali ya makubaliano ya Paris ya kuwa na nyuzi joto chini ya 1.5?
Matarajio yapo na kwa kiasi fulani pia kuna ambao nadhani yanapungua. Yapo kwa maana gani? Hii ni wiki ya kwanza tu mkutano umeenda. Wiki ya pili ndio wiki ya zile negotiations zenyewe Maamuzi ambazo kunakuwa na mivutano kwenye zile vyumba.
Mpaka kufikia maamuzi.
Lakini pia matumaini kidogo yanapungua kwa baadhi ya watu kwa sababu chache. Moja ni kuchaguliwa kwa Trump. Marekani ni anachangia sehemu kubwa sana kwenye kufanikishwa kwa makubaliano ya Paris. Tukumbuke baada ya kuteuliwa awamu ya kwanza alijitoa kwenye Paris Agreement na Marekani ilikuwa inachangia dola bilioni 3 kwenye ile Global Climate Fund. Kwa hiyo akatoa yote akisema kwamba anawapatia mzigo wananchi wake kuwa taksi kwenye carbon ili kulipia watu wengine. Na ilichelewesha sana kutekelezwa kwa mikakati hii. Sasa baada ya kuchaguliwa kwake kuna hofu pia kwamba pengine tusifikie malengo yetu kwa wakati, lakini hajatoa tamko anakuja na picha gani. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili tunaona mkutano huu viongozi wakubwa wamekosekana. Kiongozi kama Xi Jinping, kiongozi kama Narendra Modi, kiongozi kama Emmanuel Macron wamekosekana kwenye mkutano huu.
Mkutano huu,
Hiyo pia inatoa kidogo hofu kwamba pengine maazimio yanaweza yasiwe na mashiko kama ambavyo wanavyokuwepo viongozi hawa. Lakini bado matumaini kwa sababu tumeona siku ya kwanza tu wamesha pledge MDB kwamba watatoa kiasi hiki, na tuna wiki ya pili ya kuangalia mwenendo mzima. Kwa hiyo bado tuko positive, kuna maboresho yatakuwepo ikilinganishwa na mwaka jana.
Kulinganisha na mwaka jana. Katika mazingira kama haya ambayo kuna hofu hizo zinazotokana na sababu ambazo umeziainisha, lakini ipo ile ya awali kuhusiana na kusuasua kwenye uchangiaji wa ule mfuko wa maafa yanayotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo kama la Afrika linatakiwa lichukue mkondo upi katika kuhakikisha kwamba linayafikia malengo haya ya kuondokana na hizi athari, hata kama Afrika sio wazalishaji wakubwa wanaoathiri haya mazingira?
Asante Raymond. Eneo la Afrika lina hatua za kuchukua na hata hivyo lilikwisha kuanza kuchukua hatua. Mwaka jana tuliandaa mkutano wa African Climate Summit ambao nadhani tuliangazia pia, tulipata Nairobi Declaration ambayo ikaainisha vitu vya kufanya.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya sana mwaka huu ule mkutano haukuwepo. Na swala la mabadiliko ya tabia nchi, it's more than an event, it's a campaign.
Sana wakati ule Afrika ilisifiwa kwamba angalau wanaenda wana lugha moja.
Ndio, na ili iwe campaign inabidi kuwa endelevu. Kwa hiyo tulianza na direction nzuri kwa sababu hata Europe wana European Climate Summit ambao wanakutana na kujitathmini kwanza wao kama bara, alafu wanakuja kwenye global arena. Kwa sisi tulikuwa tumeanzisha initiative nzuri sana chini ya Rais wa Kenya. Lakini mwaka huu sijajua changamoto ni ipi, hakuna aliyepokea kijiti kile na hatujakuwa na summit kama ile. Kwa hivyo tumeenda kule tukiwa katika segments, hatuna sauti ya pamoja, Na la kwake.
Kila mtu na lake.
Kwa hiyo nadhani mkutano na kuwa na unity inatusaidia pia kuwa na mikakati hata ya kufinance wenyewe mabadiliko ya tabia nchi kuliko kutegemea the global north. Ikitokea wamesuasua tunarudi kwenye plan B. Lakini tukienda bila kuwa na mkakati kama huo inakuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo Afrika ifanyeje? Nadhani irejee kwenye misingi ambayo tuliiweka mwaka jana kwenye Nairobi Declaration ambayo imeainisha vizuri mikakati yote ya kufanya na tuangalie namna ya kufinance malengo yale ya kwenye the Nairobi Declaration. Itakuwa ni njia sahihi ya kwanza kulikwamua bara kabla ya kufikia kwenye ile global arena kuhusiana na swala zima la climate change.
Pamoja na yote lakini wadau amwingiwi hofu kwamba bado tuko katika eneo salama la kuhakikisha kwamba athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi zinaweza zisiwe zikatufanya tukasuasua katika kiwango cha juu.
Tupo kwenye wakati mgumu kwa maana ya kijiografia.
Kijiografia.
Kijiografia hatujawa na mbinu mbadala za kuweza kuhimili athari hizi kama wenzetu. Lakini pia hata utayari wa kufanya zile early warning systems. Tunashukuru sisi tumeanza kujiandaa tayari na hata makamu wa rais alizungumzia pale moja ya achievements ambayo tunazifanya. Lakini kule kwenye upande wa mkutano kama huu nadhani ni kuongeza sauti yetu na pia tunawakilishwa na AGN, African Group of Negotiators, na nchi mbalimbali na sisi tukiwemo pia. Kwa hiyo tupo kwenye njia sahihi, ndio maana mkutano huu unakuwa na hit kidogo kwa sababu ya sauti zetu kule.
Na ndicho kinachosubiriwa kwenye wiki ya mwisho kwamba mabwana wakubwa watakubali mapendekezo na hata kuongeza fungu. Tusubirie tuone.
Asante sana. Huyu ni Joseph Kenene, yeye ni mdau wa mazingira ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki tukiangalia mkutano ambao unafanyika kule Baku, Azerbaijan, na ni mkutano ambao umekutanisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambao ni wanachama wa jukwaa hili linalohakikisha kwamba linaweka mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu salama dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane katika mjadala mwingine utakaotukutanisha kwenye Chekeche.